Haleluya! Ila Mungu wetu ni mwema. Tunajifunza kwa habari ya nguvu ya mauti na kaburi. Hebu sema nguvu ya mauti na kaburi. Kwa nini tujifunze kwa habari ya nguvu ya mauti na kaburi? Kwa sababu tunataka tushughulike na vitu hivyo. Haleluya! Tunataka kushughulika na vitu hivyo. Kuna watu wako hapo nje wameniahidi kwamba leo wanasikiliza ibada wakiwa hapo nje. Haleluya! Tuwapigie makofi makubwa. Wapo hapo nje na wao wanaendelea na ibada. Haleluya! Kwa hiyo tunajifunza kwa habari ya nguvu ya mauti na kaburi. Kikawaida kaburi ni uharibifu unaokuwa unaachiliwa na mauti. Kaburi ni uharibifu unaokuwa umeachiliwa na mauti. Haleluya. Na kaburi ni shimo lililochimbwa kwa ajili ya kuzika au kufukia kitu au kufukia mtu au kufukia mnyama. Tunasema kaburi ni shimo lililochimbwa kwa ajili ya kuzika au kufukia. Na hilo kaburi ni kitu ambacho ni uharibifu ambao umeachiliwa na mauti. Haleluya. Na mauti ni roho kamili. Mauti sio tukio. Naomba unisikilize kwa makini sana. Mauti sio tukio. Mauti ni roho kamili. Haleluya. Yaani mauti ni roho kamili, sio tukio. Lakini ni roho kamili, ina jina lake inaitwa mauti. Amen. Kwa mauti hii ambayo ni roho kamili inaachilia uharibifu ambao uharibifu huo ndio kaburi. Hii mauti yenyewe inakuwa na mapigo yake. Mauti hii ambayo ni roho inaweza kukaa kwenye maeneo mbalimbali. Sio lazima mtu afe, lakini inaweza kufa hata mifugo yake. Sio lazima mtu afe, lakini inaweza kufa hata kazi yake. Sio lazima mtu afe, lakini inaweza kufa hata biashara yake. Lakini nini? Kunakuwa kuna roho kamili. Hebu sema roho kamili yenye jina mauti. Haleluya. Tuangalie kwenye kitabu sasa cha Hosea. Twende taratibu ili kwamba tushughulike na mauti. Nataka nikwambie, ukishughulika na roho ya mauti leo, hata watu wenye kuona unaumwa kana kwamba wanafikiri unakwenda kufa, kwa sababu mauti inakuwa haipo hapo, ulishaikemea, hautakufa. Haleluya. Mtu hafi hivi isipokuwa kuwe na roho ya mauti. Kunakuwa kuna roho inaitwa kifo au mauti. Haleluya. Hosea 13 na mstari wa 14. Hosea sura ya 13 na mstari wa 14. Biblia inaniambia, nitawakomboa na nguvu ya kaburi, nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Haleluya. Nitawakomboa na nguvu ya kaburi, nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, kuu wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Haleluya. Mungu anasema kwamba atatuokoa na nguvu ya kaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Atatuokoa na mapigo. Anasema, ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Kwa hiyo mauti inayo mapigo. Mauti inapiga, ikipiga ile mauti inaachilia mapigo kwanza. Ikiachilia mapigo ndipo uharibifu unatokea ambao ndio kaburi. Baada ya mauti kuachilia mapigo yake. Twende taratibu, utanielewa baadaye.
Haleluya! Hii mauti inaachilia mapigo, mapigo haya ambayo ndiyo magonjwa. Haleluya! Ugonjwa wowote ambao mtu anakuwa nao, shetani anakuwa analenga kumuua. Unahangaika hangaika ili upone, lakini lengo la shetani kuleta magonjwa yoyote, magonjwa yote, lengo la shetani kwamba ni kukuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaitwa mjaribu, lakini nikwambie ukweli, shetani huwa hajaribu mtu. Ni Mungu anakuokoa, ndipo unasema nimepita kwenye jaribu zito. Lakini yeye shetani alikuwa analenga kukuangamiza. Haji kwako kwamba ngoja nimjaribu huyu, hapana. Yeye anakuja kukumaliza kabisa. Mungu akikuokoa ndio unasema nimepita kwenye jaribu, sababu mjaribu alikuja. Lakini huyu ambaye anaitwa mjaribu haji ili akujaribu, anakuja ili akuangamize. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema wazi kwenye Yohana 10 mstari wa 10, mwizi haji ila aibe, achinje, auwe na kuharibu. Kwa shetani haji wakati wowote kwako eti akujaribu, hapana. Anakuja akumalize. Mungu anakuokoa, ndipo nasema nimepita kwenye jaribu. Lakini malengo ya shetani ni kukuangamiza. Kwa hiyo anasema nitawakomboa na nguvu za kaburi. Kaburi nazo nguvu zake. Haleluya. Nitawaokoa na mauti. Anaiambia mauti sasa. Anaiambia mauti. Mungu anaiambia mauti, ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Kwa mauti inayo mapigo. Mtu yoyote anapoondoka duniani au anapokufa, kunakuwa na sababu ambayo inakuwepo iliyosababisha huyu mtu afe. Hadi tu hivi hivi kuna sababu. Unaambiwa aliteleza bafuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaambiwa aliteleza bafuni. Unaambiwa kwamba alikuwa walimshtua kwa na pressure sana. Kwa kunakuwa na sababu ambayo inampelekea mtu kufa. Kwa shetani anaachilia kitu ambacho hata mtu akifa nyie mbaki mnazungumza kwa sababu homa ilikuwa kali, malaria ilikuwa kali, ajali ilikuwa kali, mambo haya yalikuwa hivi na hivi, ndio maana amekufa. Hizo zote ni sababu ambazo shetani anaziachilia, huyu mauti anaachilia. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo naishinda nguvu ya mauti na nguvu ya kaburi juu yangu na juu ya kanisa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nataka nikufundishe leo, na ukifanya kitu fulani baadaye utaona kuna mambo yatakuepuka kabisa kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo vinakuwa vinakufuatilia kwenye maisha yako vibaya, vitakuepuka kabisa kwa jina la Yesu. Baada tu ya kujifunza leo, kuna kitu baadaye utakifanya ambacho kitamfanya shetani akae mbali na maisha yako, akae mbali na watoto wako, akae mbali na familia yako, akae mbali na biashara yako, akae mbali na kanisa kwa jina la Yesu. Hey! Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nimekwambia hii mauti inaachilia. Mauti ni roho kamili. Yaani roho, nikisema roho, mwanadamu ni roho anayekaa ndani ya nyumba, ana mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo roho ya mwanadamu inafanana na mwanadamu jinsi alivyo. Mwanadamu akitoka ndani ya mwili wake anakuwa yeye ni roho, lakini anauona na mwili wake anafanana vile vile. Kwa hiyo mauti inaposema ni roho, maana yake mauti inayo mikono. Mauti inayo mikono ya kushika. Mauti inayo miguu ya kukimbia. Maandiko yanasema siku hizo wanadamu watatafuta mauti, nayo mauti itawakimbia. Watatafuta kufa, wataiambia milima tuangukie, mauti itawakimbia. Kama mauti inaweza kukimbia, maana yake mauti inayo miguu. Kama mauti inaweza kukimbia, maana yake ni mauti ina akili ya kukimbia. Kwa mauti ni roho kamili, inaweza kukaa mahali fulani ili iangamize, inaweza kukaa mahali fulani ili ipoteze watu. Mauti ni roho kamili, na tunakwenda kushughulika na roho ya mauti. Popote inapokaa roho ya mauti, tunakwenda kushughulika kupitia jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tukisema mauti ni roho, tunamaanisha ina mikono, tunamaanisha mauti ina macho, tunamaanisha mauti ina miguu. Haleluya. Ni roho kamili. Kama mtu akiumwa hata akonde aweje, Haleluya! Kama roho ya mauti haipo hapo, haondoki. Na ndio maana unaweza ukaenda hospitali ukakutana na mgonjwa yuko hoi, amebaki mifupa, yaani ameisha, amelala hospitali muda mrefu, kabaki mifupa, lakini wanamleta bonge hapo, anaumwa kichwa, wakimfikisha pale ndi amelala, anamwacha yule ambaye ni mifupa. Nini? Huyu ambaye anaumwa hapa, roho ya mauti haipo, ile nguvu ya mauti kuua haipo, ila huyo ameugua tu sasa hivi anaumwa tumbo tayari na roho ya mauti iko hapo. Haleluya! Ukishughulika na roho ya mauti popote unapokuwepo, ina maana hata kama kinatokea kitu fulani, maanake roho ya mauti inakuwa haipo, maanake hakuna anayekuchukua, kwa sababu mauti inakuchukua ili kwamba kuleta uharibifu wa kaburi. Haleluya! Kwa ukishughulika na roho ya mauti umeshinda. Haleluya! Na mimi nataka wewe uwe mshindi, nataka watoto wako wawe washindi. Utakapokuwa unaomba leo, watoto wako wanatembea mabarabarani, watoto wako wanakuwa sehemu mbalimbali, utaikemea roho ya mauti. Huna nafasi mahali walipo watoto wangu, mahali alipo mme wangu, mahali alipo mke wangu. Mauti huna nafasi ya kukaa hapo. Mauti huna nafasi ya kufanya unachotaka kufanya maeneo hayo. Ukikemea hapo, maanake unatembea roho ya mauti haipo. Tunakemea roho ya mauti leo kwa jina la Yesu. Haleluya! Tusogee taratibu kwenye kitabu cha Yeremia. Nataka nikuonyeshe kwamba mauti ni roho, sio tukio kama unavyofikiri, lakini mauti ni roho. Haleluya! Ni roho ambayo inaweza kukaa popote, inaelewa, yani ina akili. Amina, ina akili. Mauti ina akili, inaweza kuua biashara ya mtu. Mauti inaweza kuua ndoa ya mtu. Roho kamili kabisa inatumwa ikaue biashara, inatumwa ikaue ndoa, inatumwa ikaharibu kazi. Mauti ikija inahakikisha imepukutisha kila kitu. Maana inakaa mauti, hakuna maendeleo, hakuna mafanikio. Na ili ujue ni roho kamili mauti, Mungu alipomuumba mwanadamu kulikuwa hakuna kufa. Ni mpaka dhambi ilipotendeka mlango wa mauti ukaingia, ndipo Mungu akasema mtakufa. Kwa nini wamekaribisha roho ya mauti? Haleluya! Kuna watu ni wazima leo lakini wanatembea, unawaona wazima mwili lakini wanatembea, walishazikwa. Haleluya! Walishazikwa lakini unaona anatembea, ila alishazikwa. Kuna watu wengine wameshamzika, wamemwita huyu kaburi, wamemwita marehemu. Leo kaburi litakuwa wazi. Leo kwa maombi kaburi litakuwa wazi kwa jina la Yesu. Tutakapoomba kaburi litakuwa wazi. Na dalili mojawapo ya kuonyesha kuna watu wanakuwa wamezika kitu mfano wa kukuzika ni pale ambapo unapishana na kifo kidogo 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 kidogo. Maanake kuna watu wametengeneza kama mauti. Leo kaburi litakwenda kuwa wazi popote lilipo, popote walipochimbia, popote walipofukia kwa jina la Yesu. Yeremia, kitabu cha nabii Yeremia, kitabu cha nabii Yeremia. Umeishafika hapo? Sura ya 9, sura ya 9, nabii Yeremia sura ya 9. Mimi nataka kuonyesha, nataka nikuonyeshe mauti ni jamaa anaelewa. Ukimsemesha kwenye ulimwengu wa roho anaelewa. Haleluya. Mauti ni jamaa, yaani ana akili zake na anaelewa. Sasa hapa kwenye maombi yako wewe anza kuweka marufuku kufa na miaka 40. Kataa. Haijaandikwa kwenye Biblia. Yupo mauti ambaye anaweza kuchukua mapema, akati Mungu mwenyewe hataki kuchukua mapema, ameweka miaka angalau basi 70, ameweka miaka angalau basi miaka 80, lakini mauti ananyemelea uondoke kabla ya wakati. Leo utaweka kipimo.
Haleluya. Angalia mstari wa 21. Kuonyesha tu huyu mauti nina anasema hivi 21. Kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Narudia tena, anasema hivi, kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu. Yaani mauti, Bwana Yesu asifiwe sana. Mauti hiyo ambayo unaona wewe ni tukio limetokea, anasema mauti imepanda kama jambazi, kama mwizi, imepanda madirishani mwetu, inachungulia wamo hawamo. Mauti ni roho kamili. Kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, inachungulia nini? Ili wakatilie mbali watu waliokaa ndani ya hiyo nyumba na kuwakatilia vijana katika njia kuu. Mauti. Aha, kumbe mauti inaweza kupanda. Aha, mauti inaweza kupanda bodaboda. Aha, mauti inaweza kupanda gari. Aha, mauti inaweza kupanda kwenye ndege. Ni roho kamili. Ukishughulika na hii roho inakuwa haina kazi juu ya maisha yako, inakuwa mbali na maisha yako. Ni roho kamili, inaweza kupanda, inaweza kupanda. Mauti ni roho, inaweza kupanda popote, inaweza kukaa popote ili iwaangamize watu. Ni roho. Kwenye ulimwengu roho kuna lijitu linafanana fanana, lina mikono na miguu, linaonekana ni roho ya mauti kabisa, ambayo wewe huioni kwenye ulimwengu roho. Lakini unaposema katika jina la Yesu, roho ya mauti ishindwe, roho ya mauti kwenye familia ishindwe, inashindwa kabisa na inaachia familia. Na mimi nakutamkia leo unapokuwa unaomba, mauti iachie watoto wako, mauti iachie biashara yako, mauti mwachie mume wako, mauti iachie watoto wako kwa jina la Yesu. Eti hii mauti imepanda kwenye madirisha. Ili ipande, maana sio imetumia ngazi, ina miguu. Biblia inajaribu kutuonyesha kwamba mauti sio tukio, mauti ni roho. Ni roho ambayo inaweza kupanda sehemu, ni roho ambayo inaweza kukaa sehemu. Sasa mapema, kabla haijapanda pikipiki unayokwenda kuipanda, wao ulishaifyatua. Hata shetani akileta mauzauza, akuburuza anapokuburuza, lakini utatoka salama kwa sababu mauti wewe ulishaishinda. Biblia inasema sisi tunaomwamini Kristo tumepita kutoka mautini, tumeingia uzimani. Hata kama mauti inakutafuta, hautaondoka kwa sababu Mungu amekupa neema upite kutoka mautini uingie uzimani kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Ya. Ehe. Haleluya. Tumepita kutoka mautini, tumeingia uzimani. Kwa hata kama mauti inatutafuta sisi, tumeandikiwa kupita kutoka mautini kuingia uzimani. Hata kama ukiona tumedondoka kwenye ndege juu, njoo pale utakapoona majivu, pekua, tutafute, utatupata tena. Hata kama ukiona tumedondoka kwenye pikipiki, pekua chini, utatukuta. Kwa nini tumeandikiwa tumepita kutoka mautini na tumeingia uzimani tena kwa jina la Yesu? Na kutamkia uliye mahali hapa, wewe na watoto wako, wewe na familia yako, utoke mautini uingie uzimani kwa jina la Yesu. Biashara ya mtu itoke mautini iingie uzimani kwa jina la Yesu. Kazi ya mtu itoke mautini iingie uzimani kwa jina la Yesu. Ndoa ya mtu itoke mautini iingie uzimani kwa jina la Yesu. Yatakapezetete rikapashakapa rekopozetetekepa ribakapashakapa. Tunatoka mautini tunakwenda uzimani kwa jina la Yesu. Mimi na Sauti ya Ukombozi wote tunatoka kwenye mauti tunakwenda uzimani. Mimi na mtu yoyote aliye mahali hapa, na watoto wako na familia yako na mifugo yako na kazi ya mikono yako na biashara yako, tunapita kutoka mautini tunakwenda uzimani kwa jina la Yesu. Haleluya. Mahali mauti haipo, kifo hakipo. Narudia tena, mahali mauti haipo, kifo hakipo hata ufanyeje. Ikaposeketa rekepesekete.
Chenyewe hakipo. Sasa nini? Maandiko yanasema tumepita sisi tuliyomwamini, sisi tuliyomwamini tumepita kutoka mautini, tumeingia uzimani. Haleluya! Kwa hiyo ukiwa unatembea umeandikiwa uzima, hata mauti ijichanganye, waje kukutafuta pale, watakukuta huko salama. Waje kukutafuta watakuta huko salama. Ndio. Haleluya. Wiki hii nikwambia gari ilitupindukia mara mbili tukiwa tumo ndani, tumepanda ndani ya gari, lakini tumeandikiwa uzima. Gari ikabiringika mara ya kwanza, ikaenda kututupa porini, wakijua wataokota mavumbi, lakini tumepita kutoka mautini. Leo tuko nyumbani tena, tunahubiri habari za Yesu yule yule. Hey, haleluya! Ninapokwambia tuko ndani ya nyumba tena, tunahubiri habari za Yesu yule yule, yule yule tuliyemsema jana, yule yule tuliyeongea naye jana, yule tuliyekwambia habari zake, akatuokoa kutoka mautini, akasema piteni wanangu, hakuna unywele hata mmoja ulioponyoka. Ninapozungumza sasa hivi, tuliokuwa kwenye gari tumebingirika, gari liko nyanga nyanga, sisi ni wazima, hata nywele, hata nywele, hata nywele. Tumepita kutoka mautini, tumepita kutoka mautini. Haleluya! Ingawa tumeandikiwa kupita kutoka mautini, lakini bado mauti iliendelea kutufuatilia, iliendelea kutufuatilia ikijua sisi ni wake. Kumbe tumeandikiwa, tumeandikiwa, tumeandikiwa. Wewe uliye mahali hapa umeandikiwa uzima, umeandikiwa uzima, umeandikiwa uzima. Sikiliza nikwambie, Mungu alipookoa wana wa Israeli wanaelekea kwenye nchi ya Kanaani, Farao alikuwa anakataa kwamba siwezi kuwaacha hao waendelee kuwa watumwa wangu. Baadaye Mungu akaachilia mapigo na Farao akawaacha, akasema nendeni mumtumikie Mungu wenu. Na walipokuwa wanakwenda kumtumikia Mungu wao, manake tayari wana Mungu, tayari wana uzima wa Mungu, tayari wanatembea na Mungu. Lakini kumbe Farao hajaridhika, aliendelea kuwafuatilia. Na Farao akaendelea kuwafuatilia na kuwafuatilia. Anajua siku moja hawa nitawakamata tu, anaendelea kuwafuatilia. Ni kama fisi vile unavyotembea, anahisi siku moja utadondosha mkono ale nyama. Lakini nataka nikwambie, Mungu wa mbinguni aliendelea kuwa na wana wa Israeli ingawa Farao aliendelea kuwafuatilia. Na alipozidi kuwafuatilia, maandiko yananiambia aliwasota kwenye maji. Farasi na mpanda farasi Bwana amewatupa baharini. Adui zako Bwana watupe chini, wachawi Bwana watupe chini. Leo tunahubiri habari za Yesu yule tuliyekwambia jana. Sisi tulikwambia Yesu anaokoa, na leo tuko nyumbani tunasema hivi, Yesu ni yule yule bado anaokoa. Sisi tuliokuambia juzi kwamba Yesu ni mponya, leo tuko nyumbani mwa Bwana ametuokoa na tunasema Yesu anaokoa. Haleluya! Yeah. Mahali mauti haipo, kifo kipo. Fanya unavyojua kufanya. Sisi tunapotembea tumeandikiwa uzima. Sisi tunapokwenda tumeandikiwa uzima. Ndio maana wachawi wanahangaika kututafuta kila siku, wasijue kwamba sisi hatufi, tumeandikiwa uzima, tumeandikiwa uhai. Wewe unaisikia, unaishika sheria ya Bwana, unaishika amri za Bwana, umeandikiwa uzima, umeandikiwa uzima, umeandikiwa uzima. Ndio. Tumeandikiwa uzima. Nasema tumeandikiwa uzima. Na mwakani tutahubiri habari za Yesu. Na ule mwaka unaokuja tutahubiri habari za Yesu. Hatutaondoka Sauti ya Ukombozi bila kukuaga. Haleluya. Tukitaka kwenda kwa Baba kuna utaratibu, tutakwambia Bwana, imefika saa tunataka twende kwa Baba. Huwezi ukatunyang'anya, huwezi ukatuiba, huwezi ukatuchukua. Tumekataa kwa jina la Yesu.
Tusogee mbele kidogo, nataka nikuonyeshe mauti sio tukio, ni roho. Sio tukio kama unavyofahamu, ni roho, isipokuwa huwa inaachilia mapigo. Sasa unapoona mapigo, mtu akipigwa mapigo ndio utamsikia kauli fulani anasema mimi heri kufa. Baada ya mapigo fulani, huwezi ukamkuta mtu amechangamka, amekula chakula vizuri, amepata juisi yake vizuri, anakunywa maji vizuri, anasafiri anapokwenda, afya yake iko vizuri. Huwezi kuisikia kauli kwake kwamba mimi afadhali kufa. Huwezi kuisikia. Ukisikia kauli ya mimi afadhali kufa, utaisikia kauli hii kwa mtu ambaye kuna mapigo ya mauti yameingia ndani yake. Aidha ameumwa sana, aidha amenyong'onyea sana, aidha amepatwa na misukosuko sana. Sasa ndio utasikia kuna neno linatokea linasema hivi, heri kufa. Nini? Kuna mapigo. Yapo mapigo ya mauti ambayo sisi leo, Jumapili ya leo ni Jumapili njema sana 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 sana, kuiambia makaburi fumuka, achia. Haleluya. Mauti kuwa ya wapi? Yako wapi? Mungu anamwambia mauti, unajifanya mjanja, yako wapi mapigo yako? Mungu ndo anamwambia mauti sasa, yaani anaongea naye huyu kifa, huyu mauti, Mungu anaongea naye sasa, wewe mauti unajifanya jeuri, yako wapi sasa mapigo yako? Yako wapi? Haleluya, haleluya. Sikiliza, kifo kinaweza kukaa mahali popote na kina masikio, ukikikemea kinaondoka. Haleluya, ukikikemea kinaondoka. Hebu sema kwa jina la Yesu, nakemea roho ya mauti kwenye gari langu, nakemea roho ya mauti kwa watoto wangu, nakemea roho ya mauti kwenye ndoa yangu, nakemea roho ya mauti kwa wazazi wangu, nakemea roho ya mauti kwenye kanisa, nakemea roho ya mauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aha, tusogee mbele kidogo, angalia kwenye kitabu cha Ufunuo. Nataka nikuonyeshe tu mauti ni roho, inaachilia mapigo, unatokea uharibifu wa kaburi. Hello. Hello. Fungua kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana. Haleluya. Ufunuo wa Yohana sura yake ya 9. Fungua Ufunuo wa Yohana sura ya 6. Sura ya 6 na mstari ule wa 7 na wa 8. Biblia inasema, na alipofungua mihuri ya 4, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa 4 akisema, njoo. Nikaona na tazama, farasi wa rangi ya kijivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akifuatana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akaona farasi mwenye rangi ya kijivujivu. Unajua wakati wa zamani farasi ulikuwa ndio usafiri. Haleluya. Ukimwona farasi mtu manake ana gari lake zuri linaweza kumfikisha mahali fulani. Kwa anasema nikamwona farasi mwenye rangi ya kijivu kijivu, yeye aliyempanda huyo farasi. Kwa farasi wanapandwa na mtu. Mtu ndio anamwendesha farasi popote anapotaka kwenda, anakuwa na farasi wake. Sasa nikamwona farasi mwenye rangi ya kijivu kijivu, alafu huyo aliyempanda farasi jina lake anaitwa Mauti, alafu Kuzimu alikuwa amefuatana naye. Kwa walikuwa wamepanda mshikaki. Umeelewa?
Anasema hivi, nikaona farasi mwenye rangi ya kijivu kijivu, na yeye aliyempanda jina lake anaitwa Mauti, na Kuzimu akifuatana naye. Wamepanda mshikaki, wamepanda mshikaki. Inaonyesha kwamba mauti anaweza kupanda kwenye chombo cha usafiri, mauti anaweza kupanda kwenye pikipiki, mauti anaweza kupanda popote pale, anavizia, ngoja nipande hapa, wakikaa hapa ni wamalize. Sawa, huwa wanamalizwa, lakini sio waliopita kutoka mautini. Wale ambao Yesu wamempokea Kristo, wamemwamini Kristo, maandiko yanasema tumepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Maanake unapochochea maombi yako leo, maombi hayo yanakuokoa na hatari ya kesho iliyopangwa. Kuna hatari ambazo zimepangwa siku ya kesho, kuna hatari zimepangwa mwezi ujao, kuna hatari zimepangwa mwaka ujao. Unapoomba maombi leo, unafyatua ile mitego yote, unafyatua tena, unakuta mwakani tuko pamoja na mwakani tuko pamoja, na leo tunashambulia tena roho ya mauti na roho ya kaburi kwa jina la Yesu. Ungeweza kusema mauti ni mtu. Haleluya. Sababu hii ni roho kabisa inayotumwa iende kwenye familia. Hii ni roho kabisa inayotumwa mtu anapoanza biashara, inatumwa roho ya mauti. Kila unapojaribu kufanya biashara unashangaa unazidi kudidimia, mwisho wa siku unafunga. Nini? Roho ya mauti imeshambulia biashara. Roho ya mauti inakuja kushambulia ndoa. Kila ukijaribu mwelezi yule unashangaa ndoa imepukutika, imekufa. Nini? Kuna mauti ambayo ni roho kabisa inakaa. Inatuma kabisa, kaue ndoa, kaue biashara, kaue kazi. Leo tunakwenda kushughulika na kama kuna kitu kimezikwa, mfano wa kumzika mtu, tunakwenda kufukua makaburi hayo kwenye ulimwengu wa roho. Tutaiambia pasuka, achia, pasuka, achia kwa jina la Yesu. Haleluya. Ngoja nikuonyeshe mauti ni roho. Na nakupa uthibitisho wa maandiko ya kutosha ili ujue kwamba unapoona kaugonjwa ugonjwa, ujue ni shetani ananyemelea. Ujue roho ya mauti iko hapa. Hata kichwa tu kuuma, magonjwa yote yanampelekea mtu kufa. Ndio maana mtu akiuma anaanza kuandika, jamani nimeumwa, jamani nimeumwa. Ni magonjwa yote yanampelekea mtu kufa. Na Mungu alipomuumba mwanadamu hakuweka kifo ndani ya mwanadamu. Kifo kimetokea baada ya shetani kupata nafasi. Magonjwa haya yametokea baada ya shetani kupata nafasi ya aina yoyote. Magonjwa ya aina yote yametokea baada ya shetani kupata nafasi. Ndio maana Biblia inasema kwamba wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa akipata nafasi ibilisi anafanyaga kweli. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Wafalme na kuonyesha tu mauti ni roho. Kama unavyofahamu watu wanakufa, wanakufa kwa sababu wamepata ajali, watu wanakufa kwa sababu mbalimbali, wameumwa, lakini kunakuwa na mauti. Wamekufa kwa sababu kuna hiki na hiki, kuna mambo mengi sana mauti yanakuwa mule kila eneo. Wafalme wa Pili, twende pamoja. Ukifanya nitakachokuambia ufanye leo, hiki kiroho cha ajabu ajabu kitakuepuka. Kitakuepuka ukiwa kazini, kitakuepuka utakapokuwa kwa jina la Yesu. Wafalme wa Pili, Falme wa Pili sura ya 4 mstari wa 38. Umefika hapo? Pale nyuma umefika eh? Biblia inasema Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi, na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akawamwambia mtumishi wake, teleka sufuria kubwa uwapikie wana wa manabii. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona matango mwitu, akachuma matango mwitu hata nguo yake ikawa imejaa.
Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua. Basi walipokuwa wakila hao watu ili wale walipokuwa wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakisema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwamba kulikuwa na njaa, hawa watu wameandaa chakula, hayo matango mwitu wameyapasua, wameyapiga sufuriani. Wakati wanakula, unajua wana wa manabii walikuwa na macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka uamini hiki kitu, angalia kipindi Eliya anataka kumtoroka Elisha aende mbinguni. Utaona wana wa manabii wakajua hiyo siri, walikuwa wanaona kwenye ulimwengu roho. Wakawa wanamwambia Elisha, unajua kwamba bwana wako leo atatwaliwa. Kwa wana wa manabii walikuwa wanaona. Kwa walipoandaliwa chakula kwenye ugali, kwenye ubwabwa, kwenye kuku, kwenye mihogo, kuangalia hivi, kumbe kuna mauti imekaa inanyemelea. Ni roho kabisa imekaa kwenye sufuria. Ni roho kabisa. Yaani kifo kinaweza kukaa kwenye chakula. Yaani kifo kinaweza kukaa kwenye kinywaji. Yaani kifo wanaweza kuwekea kifo kwenye juisi. Kifo wanaweza kuwekewa kwenye mlamba. Kifo. Kifo kabisa. Kimo kwenye mlamba. Kinakusubiri uguse ule mlamba wewe. Kifo kabisa. Kifo kimewekwa kwenye chakula safi. Haleluya. Ni roho kamili imekaa. Sasa wana wa manabii walipoanza kula, macho wakaona kwa macho ya ndani, wakamwona jamaa amekaa ametulia. Sasa ukisubutu kula tu unaondoka. Sasa mauti amekaa mle ndani. Mauti ni roho kamili. Kwa mauti inaweza kukimbizwa. Mauti inaweza kukimbia. Anasema watatafuta mauti, nayo mauti itawakimbia. Inaweza kukimbia. Sasa sio kuitafuta tu, kumbe hata kwa maombi tunaweza tukaikimbiza mauti kwenye biashara zetu. Tunaweza tukaikimbiza mauti kwenye nyumba zetu. Tunaweza tukaikimbiza mauti. Hebu sema kimbia kwa jina la Yesu. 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 Mauti inaweza kukimbizwa na itakimbia. Haleluya. Kwa hiyo inaendaje mauti kwa mtu? Mauti ni roho, nimekwambia. Na nikisema ni roho maana yake ni pepo la mauti. Shetani wa mauti. Jini la mauti. Unasikia kuna jini anaitwa jini makata. Roho ya mauti ikiingia ni kukata. Ni roho kamili inaitwa mauti. Inaweza kukaa barabarani. Inaweza kukaa. Akasema mauti, kwa maana mauti amepanda madirishani mwetu ili kuwakatilia. Kuna ndoa zipo lakini zilishakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu yupo lakini alishakufa. Ameshamzika. Na dalili ya kuona huyu mtu amezikwa, kwanza anakuwa anasauliwa kila sehemu. Mtu akifa akimaliza mwezi mmeshaanza kumsahau. Ni uongo kweli? Hata kama ulikuwa unashinda, akimaliza mwaka ndio kabisa mmeshaanza kumsahau. Sasa kuna watu wanaishi na wanasahaulika. Wanapanga mipango yote. Baadaye kusema mbona mimi tulikusahau? Unaenda kufanya interview sehemu, wao makaratasi yako wameweka kule. Watu wanapata kazi, mshahara mwezi wa kwanza, unauliza jamani, hivi kazi ile ishatoka wewe? Hivi wewe hujui mbona watu wana kazi tayari? Wewe tulikusahau. Kumbe wamefanya ndio wamekufukia. Mtu anaenda kuishi nao amemfukia. Haleluya. Unajua tunaposema roho ya mauti ni watu wanafanya kitu fulani kwa namna ya kumzika mtu. Wewe onyesha kwenye Biblia kidogo. Onyesha kwenye Biblia kidogo. Kitabu cha Torati. Fungua kitabu cha Torati. Kumbukumbu la Torati nimemaanisha. 18.
Kumbukumbu la Torati 18 mstari ule wa 10, Biblia inasema hivi. Hey, inama usome Biblia. Biblia inasema hivi: asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu, asionekane kwako. Haleluya! Sasa ni nini huu uchawi wa kupiga mafundo? Uchawi wa kupiga mafundo ni kwamba mtu anachukua nywele zako. Haleluya! Mtu akichukua hizo nywele zako anazifunga. Akishazifunga anasema kama nilivyozifunga nywele hizi na kama ninavyozizika chini, ndivyo maisha ya mtu huyu, kila anachokifanya kiwe kimekufa. Ananuiza, anatoa sadaka, amekufukia chini. Kwa wewe unaendelea kutembea, utakuta kila unachokifanya kinakufa. Kumbe nini? Kuna mtu alichukua nywele yako, alichukua kucha zako, alichukua nguo yako, akaifunga, akaizika. Haleluya! Kwa namna hiyo umezikwa wachache wengi. Mtu anaweza kutembea, mtu anakuonea tu hivi pale unapotembea, anakuvizia umepita, anachota mchanga chini, anaufunga fundo. Biblia inasema asionekane alogae kwa kupiga mafundo. Fundo ni lile ambao akina mama mnafunga kwenye kitenge, mnafunga shilingi 200, 300. Umeibana kweli kweli, inaitwa fundo. Sasa mtu anafunga kitu cha mtu, anachukua nguo ya mtu ya ndani, anaifunga, anaizika. Sema kama nilivyomzika ndivyo nimemzika uzazi wake, kama nilivyozika chini ndivyo nimezika maisha yake, nimezika. Kwa kila unapojaribu unasema mbona mimi yani haieleweki, wamekuzika, wamefukia chini. Leo nahubiri habari za kaburi wazi, nahubiri habari ya kaburi lolote waliokuwekea popote kijijini kwenu, iwe ni popote popote. Walichukua nywele, walichukua kucha, walichukua nguo yako ilipotea hata haieleweki. Unaona kama panya amekwenda kwenye begi katikati, amekula katikati, kitenge katikati, unatafuta kipande ukioni, kimezikwa. Tunakwenda kukifukua popote kilipo, popote kilipo, tunakwenda kufukua popote kilipo kwa jina la Yesu. Tutatuma malaika pande zote, pande zote, kwamba wanachukua fundo linafukiwa chini. Fundo hilo watakalofunga wanatamka jina la mtu. Wakitamka jina la mtu, baada ya kutamka hilo jina la mtu, wanaweka chini, wanachimba shimo, anafukia, anasema fulani, kuanzia leo kama nilivyofunga hivi, na nafunga maisha yake na ninamzika, kila atakachofanya kiishie kufa. Unajaribu kuhangaika, unabidii kutafuta, unajibidiisha kweli kweli, lakini kila unachofanya kinakufa. Nini? Roho ya mauti. Nini? Nguvu ya kaburi. Tutaliambia kaburi likawe wazi kwa jina la Yesu. Utaliambia kaburi kuwa wazi kwa jina la Yesu. Sasa basi, Biblia imeeleza kwa habari ya kaburi kuwa wazi, Injili zote nne. Mathayo ameeleza kwa habari ya kaburi wazi kwa namna yake. Marko mtakatifu ameeleza kwa habari ya kaburi wazi kwa namna yake. Na Luka mtakatifu naye ameeleza kwa habari ya kaburi wazi kwa namna yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama imeandikwa kaburi wazi mara kadha wa kadha, hii ina maana kwenye uzima maisha yetu. Hii ina maana kwenye maisha yetu. Kuna mambo yanaweza kuwa yamefukiwa kaburini. Kuna mambo kwenye maisha yako, hiyo ni biashara, inaweza kuwa imefukiwa kaburini. Kuna vikaburi vidogo vidogo ambavyo watu wamewatengenezea wenzao, leo vinakwenda kupasuka na mambo yako yanakwenda kuinuka, biashara yako inakwenda kuinuka kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu tuanze na Mathayo, tumwangalie Mathayo anasema nini kwa habari ya kaburi wazi. Tumwangalie Mathayo, fungua kitabu cha Mathayo 28, Mathayo 28 wanaeleza kwa habari ya kaburi wazi. Hebu sema kaburi wazi. Sema tena kaburi wazi. Sema tena kaburi wazi. Mimi sijui ni pesa yako imezikwa. Mimi sijui ni biashara yako imezikwa. Mimi sijui ni tumbo lako la uzazi limezikwa. Pengine wale ambao mnakojoa mitaani mitaani, unakuta umefika sehemu haja imekubana, unaenda tu sehemu unakojoa, wengine unachota udongo wanakufunga unazikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifika tu sehemu mkojo ndio hapo hapo, kuna watu ambao wanakutafuta kwa hali na mali. Kuna watu wanaambia waganga wa Kenya wanaambia tafuta, ukitaka kumfunga vizuri tafuta mate ya huyu mtu. Wewe mtu akitaka kufunga mate yako unampeje mate? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu anatafuta mate na anayapata. Anakuletea tu zawadi ya mua. Unakula mua, unakula ukitaka, anarudia yale maganda. Kwenye mua kuna mate yako. Funga mdomo. Ukifika sehemu anakuambia nini, umefungwa. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Kaburi lolote na mauti yoyote leo kwa jina la Yesu najitenga nayo, najitenga na ubaya, najitenga na uharibifu wa kaburi na wa mauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mathayo anaeleza, Mathayo 28 mstari wa kwanza. Inama tusome Biblia, mtu wa Mungu. Anasema mstari wa kwanza, hata sabato ilipokwisha kupambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe, akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi walitetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akawajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwa maana amefufuka kama alivyosema. Njooni mtazame mahali walipomlaza. Nanyi enendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka kutoka kwa wafu. Tazama, anawatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomuona. Haya nimekwisha waambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wanawake walikwenda kulitazama kaburi. Biblia inasema kumbe Yesu alipokuwa amemtia kwenye kaburi, na makaburi ya kipindi hicho yalikuwa ni mapango, juu unaweka tu jiwe zito. Hii tunaisoma ni habari ya Mathayo. Haleluya. Ni habari aliyoiandika Mathayo. Anasema wanawake walipokwenda wakaambiwa kwamba amefufuka kama alivyokuwa amesema, kama alivyokuwa amewaambia. Kwa maana malaika wa Bwana alishuka kwenye kaburi, sura yake ilikuwa kama umeme, akaliviringisha lile jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaliviringisha, akalikalia kwa dharau. Wale walinzi walikuwa wanalinda kaburi, maanake walishazoea kuwazika watu na kujua kwamba hawatoki. Wakajaribu kumzika na Yesu, wakalinda ili Yesu asitoke kaburini. Kama wanakulinda popote pale usitoke, kama wanakulinda usifanikiwe. Walinzi watakuwa kama wafu, walinzi wachawi, walinzi mashetani, walinzi mapepo, walinzi majini, walinzi wa aina yote wanaokulinda kwenye magonjwa, wanaokulinda kwenye umaskini, watakuwa kama wafu kwa jina la Yesu. Anasema walinzi wakatetemeka, wakawa kama watu waliokufa. Sasa walizimia sijui, ila Biblia inasema walikuwa kama watu waliokufa. Malaika akaviringisha jiwe, alipoviringisha jiwe akalikalia. Mwanaume akatoka kutoka kwenye kaburi. Leo tunahubiri habari zake. Wao walijua wamemzika hata kufuka tena.
Walijua wamemzika. Unajua tukienda makaburini, tukishazika tunafuta mikono, tunasema basi. Lakini kwa Yesu haikuwa basi. Kwa Yesu kulikuwa kuna kitu kinaendelea. Hata pamoja na kwamba wamezika, wameondoka, wamemwacha makaburini, na baadaye wanasema ngoja tukaangalie ile kaburi tulilozika. Yesu kulikuwa na mwendelezo. Nataka nikwambie, Biblia inasema amwaminie Yesu ajapokufa atakuwa anaishi. Yoyote amwaminie Bwana. Nini? Yesu Kristo ameshinda kaburi, ameshinda mauti, na sisi ametukomboa ili tushinde kaburi, ili tushinde mauti kwa jina la Yesu. Pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi kwa jina la Yesu. Hayupo, hayupo, hayupo hapa, amefufuka kama alivyowaambia. Tumwangalie Marko anasema, Marko 16, Marko 16 ule mstari wa kwanza, naye anaandika, ni habari hiyo hiyo, lakini Marko naye anaandika, anasema hivi: hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu yule na Mariamu mama yake Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mariamu Magdalena na Mariamu mama yake Yakobo, yaani mama yake Yesu. Sio kama unaelewa kwamba Yakobo ni mdogo wa Yesu. Haleluya. Mariamu Magdalena na Mariamu mama yake Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri na mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, na jua lilipoanza kuchomoza wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakwenda ila wanajiuliza sasa, nani lile jiwe jamani ni kubwa, ni nani wa kutuviringishia lile jiwe ili tuweze kuingia? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatamani wakampake mafuta Bwana, lakini kuna jiwe la aibu. Kuna jiwe la aibu linazuia hapo. Kuna jiwe limekuwa kizuizi. Kuna jiwe limesimama, limekaa kama mwamba, aliwaruhusu waingie. Wanajiuliza, jamani, nani atatuviringishia lile jiwe? Huwezi kwenda kumuona Yesu kule ndani kama jiwe halijaviringishwa. Leo yupo Yesu ataviringisha jiwe la aibu kwenye maisha yako. Yupo Yesu ataviringisha jiwe ili wewe upite kwa jina la Yesu. Jiwe linalokuzuia wewe usipite, ule ugumu uliosimama kwenye maisha yako, ule mwamba uliosimama kwenye maisha yako, unakwenda kuviringishwa kwa jina la Yesu. Ni nani atakayetuviringishia jiwe? Yupo Yesu anayeweza kuviringisha jiwe. Wapo malaika walioachiliwa na Bwana, wao kazi yao ni kuviringisha mawe. Wapo wanadamu wanakuwekea mawe mbele yako ili ujikwae na kuanguka. Maandiko yanasema atakuagizia malaika zake, mikononi mwao watakuchukua, mguu wako usijikwae katika jiwe. Kuna jiwe limewekwa mbele yako kama kikwazo, jiwe limewekwa kwenye biashara kama kikwazo, jiwe limewekwa kwenye maisha yako kama kikwazo. Yupo Yesu wa kuviringisha jiwe. Wapo malaika watatumwa waondoe mawe mbele yako, mawe yanayokuzuia kuvuka, mawe yanayokuzuia kushinda. Wapo malaika wa Bwana wataondoa mawe mbele yako. Malaika wa Bwana watakuchukua mikononi mwao ili mguu wako usijikwae katika jiwe. Ninakuombea leo kwa jina la Yesu, usijikwae barabarani, usijikwae katika jiwe, usijikwae njiani. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Kaburi walishazoea kuzika, walishazoea kufukia. Hawa akina mama wanasema tunakwenda sawa, lakini nani atakayetuviringishia jiwe? Ni nani aliyeliviringisha jiwe? Walituma malaika na walikuwa sio wa kawaida, sura zao kama umeme. Hata walinzi kwa kuwaona, kwa kumuona malaika.